Wanawake 18 mkoani Mwanza wanashikiliwa na Jeshi la Polisi kwa kosa la kufanya biashara ya ngono ndani ya uzio wa Shule ya Msingi Kitangiri A na Kitangiri C iliyopo wilayani Ilemela. Akitoa taarifa hiyo leo Mei 2 mwaka 2024 kwa waandishi wa habari, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema mbali na wanawake hao pia wanashikilia walinzi wawili wa shule hizo kwa kosa la kuruhusu vitendo hivyo kufanyika ndani ya uzio wa shule.
Mnafahamu changamoto iliyopo inayohusu baadhi ya maeneo kuwepo kwa wakina dada ambao wameamua kuiuza miili yao kwa hela ndogo tu, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya Watanzania. Jeshi la Polisi tumeendelea kuona namna ya kuendelea kuwashughulikia ili warudi kwenye mstari. Sasa katika misako hiyo, hususan katika wilaya ya Ilemela, Jeshi la Polisi tumeendelea na misako katika eneo ambalo limekuwa likitajwa mara nyingi, Shule ya Msingi Kitangiri A, wilaya ya Ilemela. Katika kipindi cha mwezi Aprili 2024, huu mwezi ambao umeisha juzi, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia doria na misako tulifanikiwa kukamata jumla ya makahaba au wakina mama wanaojiuza 18. Hawa wote wamefikishwa katika mahakama ya mwanzo Ilemela kwa kujipatia kipato kwa njia ya ukahaba. Mashauri yao yanaendelea mahakamani. Wa kwanza anaitwa Amina Bakari, miaka 33, mkazi wa mtaa wa Ghana, Ilemela. Wa pili ni Zawadi Richard, miaka 20, mkazi wa Usagara. Ashura Amis, miaka 17, mkazi wa Nyamanoro. Wa nne Mary Revinus, mkazi wa Bwiru. Wa tano Beatrice Nyanda, mkazi wa Nyakato National. Wa sita Amisa Amisi, mkazi wa Mkundi. Wa saba Fet Alon, mkazi wa Kirumba. Victoria Michael, huyu ni mkazi wa Ibanda Kirumba. Sara Selemani, mkazi wa Nyamanoro. Monica Jacob, mkazi wa Kitangiri. Rosemary Leonard, mkazi wa Ibanda Kirumba. Kiza Adam, mkazi wa Nyegezi. Koku Samson, mkazi wa Kabuhoro. Neema Jovin, mkazi wa Nyangomango. Joyce Patrick, mkazi wa Kirumba. Joyce CC, mkazi wa Kiseke. Wa 18 na wa mwisho ni Mariam John, huyu ni mkazi wa eneo la Mabatini. Watuhumiwa hawa tumekuwa tukiwakamata mara nyingi na wamekuwa na vitendo hivi vya kujirudia, lakini Jeshi la Polisi kupitia doria zetu tumeweza kuwakamata pasipo kuchoka na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Lakini sambamba na hilo, tumemkamata na tunamhoji mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri A na Kitangiri A na Kitangiri C. Huyu anaitwa Kuchi Matesi. Huyu ni mzee wa miaka 60, mkazi wa Kitangiri, na huyu ni mlinzi wa shule ya Kitangiri A. Na Kulwa Saidi mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Kisesa Sokoni, mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri C. Hawa tunawahoji kwa kuruhusu, kwa kufumbia macho vitendo hivyo vya ukahaba vinavyofanyika katika maeneo ya shule ambazo wao wamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wa mali za shule Lakini na mazingira ya shule kwa ujumla. Wanafumbia macho vitendo hivyo vinavyofanyika kwenye ndani ya uzio wa shule, lakini pia kwa kuruhusu matendo hayo kuendelea kufanyika katika maeneo hayo ambayo yamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kuyalinda. Kwa hiyo na hawa wanahojiwa, na hatua za kisheria pia zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwaonya wakina mama wanaojihusisha na vitendo hivi vya ukahaba ambavyo ni kinyume kusema kweli na maadili ya wakina mama lakini na Watanzania kwa ujumla. Tunawashauri waache kufanya hivyo mara moja na badala yake wajiingize katika shughuli halali za uzalishaji mali kama wanavyofanya wanawake wengi na wanapata kipato, kuliko kuendelea kujiaibisha na kufanya vitu ambavyo kama hivyo ambavyo ni kinyume na maadili, lakini madhara yake pia kiafya ni makubwa. Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwakumbusha wateja wakubwa wa wanawake hao ambao ni wanaume kuacha pia tabia hizo za kuwanunua kina dada kwa mtizamo huo, ili wasiendelee kuchochea vitendo vya ukahaba.